Mimi hapa nimekuja kwa mpenzi wangu.
Wewe hakuna cha mpenzi wala mpenzile, naomba utoke.
Sitoki.
Wewe unasemaje?
Sitoki.
Kwa hiyo unatoka utoke?
Sitoki.
Wewe nikwambia utoke.
Amina mdogo wangu, sahau kila kitu kilichotokea dakika kadhaa zilizopita. Mi hapa nimekuja na jambo moja jipya, tena ni zuri na ni la muhimu sana. Nataka utoke hapa, nenda kamtafute Mshua kokote alipo, iwe nyumbani kwake, iwe barabarani, sijui iwe wapi, kokote. Nenda kamwambia hivi, Mshua, naenda kituo cha polisi kukutangazia kwamba wewe umenipa mimi ujauzito. Umenielewa vizuri mdogo wangu?
Wewe Daisha, wewe si ulinikataza kwamba mimi hii mimba nisimwambie mtu yoyote? Na kingine, kwa nini mimi niende kamshtaki Mshua kituo cha polisi? Hmm? Alafu we Mshua ni mtu wako wa karibu sana. Kwa nini mimi niende nikamwambia maneno kama hayo? Daisha wewe, mbona mimi kama sikuelewi?
Yaani wewe na kweli huwezi kunielewa, ubongo wako haujajaza GB, sio hata una MB ngapi. Lengo langu sio wewe uende kituo cha polisi kumtangaza au kumtolea ripoti, hapana. Lengo langu nataka uende kwa Mshua ukampige mkwala, nataka umchachafi yani mpaka pagawe na pressure impande. Lengo langu kuna li mwanamke kaliokota juzi juzi hapa, sio nataka alitolea wapi, anaitwa Betha, nataka amuache. Sasa ili aweze kumwacha hapa, nimeona njia rahisi na mbinu nzuri ambayo nitakayoitumia ni hiyo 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 mimba ndio tutaenda kumnyoosha Mshua na atakaa kwenye mstari, atakuwa kama mmoja.
Betha? Kwa hiyo Daisha ndio kuniambia Mshua na mpenzi mpya tena?
Ndio maana nimekutafuta nikwambie, sijataka tajua lizame. Wewe hilo swala ulijui, kwa hiyo
hapo sasa nimekuelewa. Kwa Daisha, mimi hapa niende kawatangazie watu kwamba Mshua kanipa mimba.
Wewe naitumiaga akili basi na wewe ukoje? Sasa unaanzaje kwenda kutangaza kwamba wewe umepewa mimba? Sijakwambia ukatangazie watu, nimekwambia kamfate Mshua umwambie. Nenda kamwambie yeye. Yaani hili jambo ni la watu watatu, mimi, wewe na Mshua. Usiende kumwambia mtu mwingine yoyote. Sio, unanielewa vizuri? Nenda kaongee naye yeye, kamchachafi yani mpaka pressure impande. Lengo hapa ni kutengeneza tu kukufanya wewe ubaki kwenye namba yako moja. Aachane na huyo msichana mpya. Yule msichana mimi nahisi ni mchawi kabisa, naona kabisa anaenda kutuvurugia mipango yetu. Kwa hiyo hapa tufanye juu chini tumtoe kwa Mshua. Unanielewa vizuri hapa?
Basi sawa. Hapo mimi nimekuelewa. Kwa nitamfuata Mshua, mimi nitamwambia. Kwa niende.
Chapo, unachelewa nini tena ndugu yangu? Wewe uone kama jambo kubwa hili.
Haya sawa.
Asante Mungu. Maana hapa sikuwa na sehemu ya kutokea kabisa. Huyu huyu ndo nitakayemtumia mpaka jambo langu liende.
Vipi, naona unagonga. Huyu mtu yupo?
Wewe unaniuliza wewe kama nani?
Mimi kama mpenzi wake.
Mpenzi wake?
Eh, ni mpenzi wangu. Kwani vipi?
Dada, sikia nikwambie, nakuomba chonde chonde, kaa mbali na maisha ya huyu kaka, kwa sababu mimi nina malengo naye makubwa sana, na hapo unavyoniona mimi na mimba yake. Kwa hiyo sitaki ukaja ukanivuruga hii mimba yangu katoka. Naomba ukae mbali naye kabisa, sijui unanielewa.
Hivi wewe kwa unavyojiona, mpenzi wangu ana haja ya kutembea na kinyago kama wewe? Kwanza hata nikikuangalia mbele uchezi, nyuma utingishiki, afu eti ona mimba yake mpenzi wangu, hivyo sio vitu vyake. Dada, jitulize, upo eh?
Sikia sasa we dada, nikwambie. Unajua nimeongea hapa napoteza nguvu yangu sana. Kwani unaitwa nani?
Oh, naitwa Betha.
Betha.
Mm.
Sikia sasa Betha, nikwambie. Kodi zako zote ninazo hapa. Kwa hiyo nitishi unihangaishi, naomba uondoke.
Eti kodi zako zote ninazo hapa. Oya. Hapa chomoki mtu. Mimi hapa nimekuja kwa mpenzi wangu.
Wewe hakuna cha mpenzi wala mpenzile, naomba utoke.
Sitoki.
Wewe unasemaje?
Sitoki.
Kwa hiyo unatoka utoke?
Sitoki. Baby, unajua hapa nilipo sina hata amani. Yaani nilivyoenda nyumbani, dada kanitupia maneno. Na maneno yake kabisa ya dhahiri yanaonyesha kwamba anahitaji mimi niolewe. Na mimi sitaki kuolewa mwanaume yoyote zaidi yako wewe mpenzi wangu. Mimi nakupenda wewe. Yaani mpenzi wangu, maneno ya dada yananikosesha kabisa amani. Moyo wangu unasononeka sana. Katika siku ambazo nimeumia ni leo. Yaani kuna maneno dadangu kanitamkia, naona kabisa mpenzi wangu nitaenda kukukosa. Na mimi siko tayari nikukose baby. Nakupenda mwenzako, sina hata amani, yani nachanganyikiwa. Maneno ya dada yananikosesha kabisa amani. Naomba unioe baby, uniheshimishe.
My dear, wakati tunaanzisha mahusiano mimi na wewe, niliwahi kukuambia kuwa mahusiano yetu lazima yatakuwa na furaha kwa upande wako. Lazima hatima yake itakuwa na furaha kubwa kwa upande wako.
nikuheshimishe kwa maana ya kukuoa. Na nilikwambia ipe taarifa familia yako ili wao waweze kukuruhusu mimi niweze kumwagiza mtu kuja kufuata taratibu zote ili niweze kukuchukua Juma. Sasa inashangaza, nao unakuja hapa kuniambia kwamba moja ya watu unaoishi nao, sijui ni dada yako, sijui ni nani yako, anakugombeza na kukushinikiza na kukuambia kwamba wewe unatakiwa uolewe, yaani kana kwamba upo katika mahusiano ambayo hayana hitimisho jema, ili hali unafahamu kwamba mimi nilishakwambia wewe kwamba nipo tayari kukuoa muda wowote, saa yoyote.
Kweli baby?
Yes, mimi niko tayari kukuoa. Wakati hizi taarifa mimi mwenyewe ndo nilianza kukuambia wewe, baada ya kukutumia nikaona ubora wako wa mapenzi na kila kitu, msafi, mtoto wa kike, huna shombo, haunuki kitu chochote, yani msafi. Yani ile siku mimi nilinyumbulika, nilifanya vitu vyangu vingi. Na ukiona mwanaume mpaka anaingia kwenye pachopacho ya mwanamke, kupeleka sura yake na mdomo wake kukutanisha na ule utupu wake, huyo mwanamke ana usafi. Japo wakati mwingine wanaume wengine watumia tu ukatili na kwenda kule kwa ajili ya kumridhisha mtu, ili hali unakutana na puya, yani uchafu, harufu mbaya. Na kupitia wewe ndo mtu wangu wa mwisho kutaka kufanya umalaya wangu, kwa sababu hapa nilipo nimemaliza alfabeti zote, yaani kuanzia A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Na kuna wengine mpaka herufi zao zimejirudia mara tano, mara sita, mara saba. Mfano kama herufi A, Ashura, Anastasia, Anabella, Angel, Aisha, Amina. Kutokana na herufi nyingi nimeshazirudia hadi natamani wale wabunifu wa herufi wangebuni herufi nyingine ili niweze kuzitumia tena kwa kuwapa watu wapya. My dear, nimechoka kufanya umalaya. Namaanisha kusema hili neno. Yaani hizo ndude hizo nishaziona nyingi kiasi ambacho yani mpaka nimeshindwa kuzikalili, yani aina tofauti nyingi. Japo tu kiukweli Mwenyezi Mungu anatakiwa apewe sifa yake. Ameziumba katika mazingira ya utashi mbalimbali. Yaani mna kila sababu wewe mwanamke wewe, yani wewe Betha kumwambia mwanamke mwenzako kwamba wewe ufanani na mimi. Ni kweli hamfanani, japo kimaumbile, kitaswira zinafanana, ila ndani yake kuna uboreshaji mkubwa sana. Tunasema utashi wa utalii wa ndani. I say ziko nyingi, ziko tofauti tofauti. Katika macho ya nyege, katika macho ya nyege zinafanana. Haya, katika macho ya nyege zinafanana kabisa, ila ukizama kwa undani, ukizifanyia utalii, ukafanyia utafiti, ukapekua. Nikisema kupekua, unajua, si unajua na kupekua. Yes, unazifaidi, unajua ndani mle nyingine ina miraba mitatu, miraba minne, yaani kama unavyoona viganja. Unaona hii michoro hapa haifanani, japokuwa kila mmoja ukimwangalia ni kama anafanana na mwenzake, lakini kila mtu mwenye michoro ya hapa hii haifanani. Mimi siwezi kufanana na wewe. Ndivyo ambavyo nyinyi mlivyo huko. Kwa hiyo nimechoka, kamwambie dada yako nataka nikuoe haraka sana. Yaani ni yeye tu akisema kwamba leo mtu aje ama watu waje, mimi nakuja na watu wangu wanamaliza shughuli.
Sawa baby, nakupenda mwenzako.
Jamani, nakupenda pia.
Dada huyo, naomba kwanza nitangulize msamaha dadangu. Mi mdogo kwako, nimekosea. Unajua dadangu, nimekaa yaani nimejiona kabisa mimi kwako na kukosea vitu vingi sana. Mara nikulize dadangu, mara sijui univute huku kule, yaani nafanya vitu ambavyo hata visivyoeleweka, afu unaona kama vile nakudhalilisha dadangu. Kwa mimi mwenyewe nimefikiria, naona nimekukosea pakubwa sana. Kwa dadangu, naomba unisamehe, mimi ni mdogo kwako. Mtoto akinyea mkono huwezi ukakata. Kwa mimi naomba dadangu unisamehe, nimekosa, nimekosea. Na hapa mjini mimi sija kufuata umalaya wala nini, yaani ni hivyo tu, ni vitu mistake inatokea tu hivyo. Kwa dadangu, naomba unisamehe. Afu ile maneno kwa ananiambia pale mpaka nachukua hatua naondoka hata bila kukuaga. Najua dadangu umeniona kabisa kama nakudharau, lakini ile maneno amenigusa tena sana, na najua kabisa dadangu, kiu kikubwa mimi mdogo wako nikuheshimishe, mimi niolewe. Kwa nilipotoka pale nimeamua nirudi tena kule kule nijue mwafaka kuhusu mwanaume yule juu yangu mimi.
Napo unavyoona nimetoka kuongea naye kuhusu ndoa na yupo tayari kwa kila kitu, hayuko tayari kunipoteza. Kaniambia kabisa nije kukwambia wewe aje nyumbani afanye mambo yote ili akamilike, mimi niwe mke wake wa halali, nisihangaike hangaike. Kingine dada, yule mwanaume wangu ana hela sana, tena na pesa chafu. Yaani hapa kichobakia dadangu wewe, yani kwanza moyo wako hapo unaona kwenyewe una furaha. Yaani hapo kichobakia tu wewe hapo mwanaume aje, niongee naye aje, upange mahali nini, afu ikiwezekana dadangu.
We koma tena ukomae. Wewe kumbe mwenda wazimu eh? Tena usinishike, nahisi kama unanitia najisi vile. Hivi Betha, wewe una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo ina maana siku zote hizi mimi naongea huelewi hata naongelea nini, si ndio? Aliyekwambia mimi nataka huyo mwanaume wako aje nyumbani kwangu ni nani? Eh? Au aliyekwambia kwamba mimi nataka huyo mwenda wazimu wako aje akuoe wewe ni nani? Wewe vipi wewe? Kwa nini unakuwa mgumu wa kuelewa? Dada, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Usije ukathubutu hata mara moja kumwambia yule baba wapi unakaa. Usimuonyeshe hata ni mtaa gani ambao unatokea. Sijui unanielewa vizuri?
Lakini dada jamani, wewe unataka mimi niolewe.
Ukitaka unijue rangi yangu ya pili, alete huyo mwanaume ngwala zake kwangu, ndo nitakuonyesha vizuri mimi ni nani. Pumbavu wewe.
Ulikuwa unasemaje? Manake umekuja mkuku mkuku, shida ni nini?
Mpenzi wangu Mshua, yaani mimi sasa hivi nimechoka na hizo tabia zako za umalaya. Yaani umekuwa malaya kama nini? Kila siku ya Mungu unabadilisha wanawake, leo huyu, kesho huyu. Sasa mimi naumia, mimi mwenyewe nina moyo, sina chuma. Alafu kingine tambua kama mimi humu tumboni na mtoto wako na wewe ni baba wa mwanangu. Sasa kwa nini unakuwa hivi? Sasa yote 9 10, sasa hivi nimesikia una mpenzi mpya.
Huyo mpenzi mpya anaitwa nani?
Betha.
Yes, sawa, ni kweli. Ninaye mpenzi mpya anaitwa Betha. Na nilishafanya naye ngono mara nyingi tu, wala hakuna wasiwasi wa aina yoyote. Na sijajua nani aliyekuambia kwamba mimi nina mpenzi anaitwa Betha.
Daisha ndo ameniambia.
Haya, baada ya yeye kukuambia hivyo, kulikuwa kuna shida gani mpaka yeye akakwambia kwamba mimi nina mwanamke mpya anaitwa Betha?
Uachane na wanawake zako, nibaki tu mimi peke yangu.
Baada ya yote nini kinachofuata sasa?
Mimi ninachotaka mpenzi wangu Mshua, uachane na hao wanawake. Kwani Mshua una nini lakini? Mbona mimi nakupa kila kitu unachokitaka, utosheki na mimi? Au mimi na mapungufu gani? Basi niambie kuliko hivyo unavyofanya. Mimi naumia, sipendi uwe hivyo basi. Mimi kama wewe umeamua kuwa na mpenzi wako Betha, mimi nitawatangazia watu wote kwamba mimi nina mimba yako.
Safi, kongore. Fanya hivyo hivyo. Nenda kawatangazie watu baada ya kutoka hapa. Tena sasa hivi usichelewe. Kawape taarifa kupitia mdomo wako. Lakini kama haitoshi, nenda stationari, tengeneza matangazo mazuri na vipeperushi vidogo vidogo vya kuviacha vipeperuke. Ukikosa gharama, yani pesa, niambie mimi, nipigie simu, nitakutumia pesa kwa ajili ya hivyo vichapisho. Lengo ni nini? Utimize azima yako. Utakuwa hujanikomoa. Yani mimi hapa sitakomoka. Badala yake wewe utakuwa umeanika mabaya yako, ambayo mwisho wa siku nikishaona tangazo lako la aina yoyote, iwe la kubandika, iwe la mtu kumwambia. Kama ni usafiri wa gari nitautumia nikiupata kwa wakati huo, kama ni ndege, kama ni treni, usafiri wowote nitautumia. Lengo niondoke. Nikishaondoka, wewe hapo ubaki katika furaha yako na huyo aliyekuagiza. Baada ya hapo nini kinafuata? Kama una akili unaenda kuwa singomaza mwenyewe. Utazaa mtoto, utamlea kwa shida, mimi huko naendelea kula bata. Tena wakati huo nina visu vikali kutoka kwenye nchi nyingine, sijui nitadondokea kwenye nchi gani. Na wenda nikakupostia. Wakati huo sijui utakumpata na simu kubwa, nitampostia Daisha, alafu wewe ndo uone. Wewe usiwe ndege mseso kufuata akili ya mtu. Jicontrol mwenyewe. Hivi kwa nini watoto wa kike nyinyi akili zenu za kukopeshana kopeshana? Huyu akiongea kitu na wewe akiongea kitu, mnadaka mnajumlisha. Cha mtu kizuri, cha kwako sio kizuri. Mwingine akikushauri unashaurika. Wewe ukishauri ushauri wako hauna maana. Jisimamie wewe mwanamke. Kama unahitaji jambo lako likae sawa, jitunze mwenyewe. Usimsikilize mtu yoyote kwa nyakati hizi. Mimi nishachoka kukubembeleza bembeleza mara zetu, usiende kule, usiongee hivi. Nimechoka na hicho kimimba chako. Na vile tu inashindikana kutolewa hiyo mimba kwa sababu tulienda hospitali ikashindikana kutoka. Ila ningekuwa na uwezo hata mimi najuta kwa nini nimekupa mimba wewe.
Kwa sababu nina mengi hapa kichwani kwangu. Usinione hivi, nina mengi wewe Amina wewe. Nenda kaweke matangazo. Aliyekufunza mwambie akufunze huku akiwa anakupa akiba ya nini utafanya, sio kushindana na mimi mshua. Mbavu.
Kwani mimi na nini lakini? Ningejua hata ningesoma kuliko kupenda na mwanaume malaya kama huyu.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya jamani mpangaji.
ana vituko,
Mpangaji mpya muone anavyojishaua,